Bwana Raila Odinga, pahali ulipokaa najua hautafika popote. Rudi ukusanye watoto wako pamoja, watoto wako wataanza kutawanyika kwenda kila mahali, na kama utakazana ukidanganywa hapo hapo hakuna faida. Hata kama utapewa prime minister, hata kama umepewa nusu mkate, hiyo haitakusaidia. Mjaluo gani aliyekula pesa zako? Mjaluo gani aliyegawanyiwa pesa kutokana na Raila? Wewe pesa zako ukipewa ni zako, enda kuweka nyumbani kwako.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mwangi ni mkazi wa Changamwe, ni mzaliwa wa Changamwe, ni mkuzwa wa Changamwe, ni mzeeka wa Changamwe. Kusema kweli, vile Raila Amolo Odinga alivyofanya kuhusu chama cha ODM, amewaacha watoto wake wa ODM wako matangani kwa hali alikokwenda jiweka, ambako yule mtu alimwibia kura, kura zilizoisha, kisha hapo hapo akarudi ati yuenda kumsaidia kampeni. Kweli Raila, we ufikirii ukovu ulilonalo la kunyang'anywa kura kimachomacho, eh? Alafu tena wewe urudi akudanganye, urudi tena uende ukamsaidie. Angalia watoto wako sasa wamedangana, watoto wako sasa wanataka kupigana. Kweli hiyo ni sawa? Mimi kwa maoneleo yangu, vile ulivyoyafanya yale uliyofanya kujichukua na kujipeleka kwa Ruto, Ruto zile pesa alizokusaidia kule ulikokuwa sio zake, ni za serikali na ni za mwananchi. Sisi hazikutoka mfukoni kwa Ruto, zile pesa zilikuwa ni za serikali na ni za mwananchi, lakini wewe udanganyike, hata alikuonea imani kukusaidia huko, alikusaidia nini? Na mbona ulianguka? Ulianguka kwa nini? Na kisha urudi hata hukuaga watoto, urudi wache watoto wako ODM kama wako kama waliopelewa. Sasa angalia mtawanyiko utakaotawanyika. Hii ni nafasi kubwa mumempatia Kalonzo Stephen Musyoka kupita katikati yao, na kama ungelikubali ukasimama tena ukitaka urais, amini usiamini, Raila tungekupitisha kwa vyovyote, hata kama ni mikora tungekwambia weka kwenye kuhesabu kura, ungepita. Na nikirudia, watoto wale wa Gen Z, watoto wa Gen Z wale waliokwenda wakavamia kanisa, wale watoto walifanya makosa makubwa sana, kwa sababu mambo ya kanisa ni tofauti na mambo mengine yote. Kanisa ni kanisa. Kama ingekuwa ile pesa amepeleka kwa wanasiasa mungeliipata, lakini ile pesa ilipelekwa kwa kanisa na ilipelekwa ili ianze msingi ya kanisa ijengwe. Nyinyi kule mlikwenda fanya nini? Mnaonekana nyinyi ni mikora, si watoto wa Gen Z. Kwa hivyo nawaomba, kama kuna viongozi wanaanza kusimamisha watoto wadogo kuwasababisha watiwe ndani kufungwa ama kupoteza maisha yao, hao viongozi wakome, kwa sababu huo sio uongozi mzuri wa kumfanya mtoto wa mwenzako kumuuza kwa sababu ya sifa, upate sifa. Kwani ina makosa gani kanisa hiyo ikijengwa? Ni uchungu gani unauona? Bilioni 20 ni pesa za kukufanya wewe ukodishe watoto, na mbona hujawalipa mpaka sasa? Watoto wanalalamika, hujawapatia hata ndururu. Huyo aliyefanya mambo hayo akome, kama ni kiongozi gani, kama ni kiongozi gani akome. Na Bwana Raila Odinga, pahali ulipokaa najua hautafika popote. Rudi ukusanye watoto wako pamoja, watoto wako wataanza kutawanyika kwenda kila mahali, na kama utakazana ukidanganywa hapo hapo hakuna faida. Hata kama utapewa prime minister, hata kama umepewa nusu mkate, hiyo haitakusaidia. Mjaluo gani aliyekula pesa zako? Mjaluo gani aliyegawanyiwa pesa kutokana na Raila?
Wewe pesa zako ukipewa ni zako, uenda kuweka nyumbani kwako. Wajaluo kule wanalia, hakuna kitu unachowapatia. Kwa hivyo sasa umeona afadhali ukajitumbukiza kwa UDA. Tangu lini kunde na pojo zikapikwa pamoja zikawa na utamu mmoja? Tangu lini? UDA na ODM wapi kwa wapi? Umefanya makosa makubwa sana, umefanya makosa makubwa sana. Mwambie Ruto arekebishe serikali. Watu wana njaa, watu wana shida, watoto wanafukuzwa mashule kila siku. Sheria za mashule zimebadilika, watoto kusoma hawasomi, elimu ya mashule iko chini, watoto hawatakuwa na masomo kama yale yaliyokuwa zamani.
Labda Nyanya Tatu, rais amesema kwamba amekuwa akijenga makanisa kwa miaka 20 na vijana hawataweza kumfanya asijenge, kumsimamisha asijenge kanisa. Je, kimtazamo wako unasemaje?
Bwana Ruto, wasema ulianza kujenga makanisa kwa miaka 20, tuonyeshe ni kanisa gani moja ulilojenga? Manake hatujasikia Ruto wewe umejenga kanisa, wala tukaambiwa hili kanisa msingi wake ni wa Bwana Ruto. Si twajua watu wengine walikuwa wakienda wakitoa michango yao, lakini sio ya sifa, sio ya kuonekana, sio ya kujulikana. Utachukuaje pesa ya mwananchi wende ukaipeleke kanisani na mwananchi anapata tabu? Wewe vile tunavyokujua huwezi kuchukua pesa yako wewe bilioni wende ukaipeleke kanisani, uongo. Hiyo pesa ni ya mwananchi. Na nataka uelewe, hii pesa mingi mingi unaoharibu haitoki Kenya. Hii pesa huwa yatoka Ulaya. Kila kitu sisi twajua. Na hii pesa ikitoka Ulaya, wewe huiganya pande moja ukalifanya lako, lingine likaganywa kidogo kidogo kwa serikali. Kwa hivyo tumechoka, tumechoka, tumechoka. Bwana Ruto, hizo tabia wacha.
Labda Ruto angefanyaje ile milioni 20 angeifanyaje?
Ile milioni 20 ni ya mwananchi. Angalia, kuna watoto maskini ambao hata kusoma hawasomi, uniform hawana, wako nyumbani tu na wazazi, kula kwao kwa siku moja kwa siku, wakipata haya, wakikosa haya. Kama vile tulivyosikia Lamu wanafuturu futari yao ni matunda. Tangu lini matunda akawa futari? Sababu ya ukosefu wa chakula, sababu ukosefu wa pesa, eh? Kawagawanyie Waislamu wenye shida ubarikiwe, gawanyie Wakristo wenye shida ubarikiwe, ili kura zako ziwe nzuri kama zinavyotakiwa, lakini usiji tena iwe ni jasho lako, lakini isiwe pesa ya mwananchi.